Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
2016. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, siku hiyo. Siku hiyo katika ukumbi wa Golden Crest Mwanza, baraza kuu hili lilinikabidhi kijiti cha kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Baada ya kukabidhiwa hicho kijiti, nilikaa siku 30 nikiwa kazini kwangu, ninaaga, ninakabidhi vitu nilivyokuwa navyo kabla sijaja kwenye ofisi mpya, ambao tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2016 ndo niliingia ofisi mpya iliyoko ploti namba 170 mtaa wa Ufipa, Kinondoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana. Nakumbuka siku hiyo, kabla ya hiyo siku tulikuwa na lunch nzuri sana kwenye hoteli ya Kempinski. Wakati tunakula, nakumbuka ulinipigia simu. Ukaniambia, "Dokta, uko wapi?" Nikakwambia niko Dodoma. Ukaniambia tunaweza tukaonana leo? Nikakwambia hapana, kuna kazi nafanya, labda kesho. Nikawa sijui ni issue gani, lakini kwa heshima kubwa niliyokuwa nayo kwako, ambayo ninayo hata leo na nitaendelea kuwa nayo, nilienda airport Dodoma, nikakuta ndege, nikalipa dola 220. Nikaja mpaka Dar es Salaam. Nikamwambia dereva wangu, chukua gari yangu Hilux double cabin mpya. Nikamwambia utanikuta Dar es Salaam, naenda kuonana na mwenyekiti wa chama kinachojiandaa kuchukua dola katika siku za hivi karibuni. Nilivyofika nilikuta huko busy sana na kamati za bunge, nadhani ilikuwa kamati ya fedha. Nilikaa sana pale Mwalimu Nyerere pale, kasema huyu bwana amekuja kunigandisha hapa nini? Kwanza nilikuwa sijui umeniita kuja kuniambia nini. Baadaye ukaniambia bwana, nimekuita twende tukapate lunch Kempinski. Tukaenda, wakati tunakula nimepiga nadhani kama uma mbili za mwanzo, ukaniambia wewe ndo katibu mkuu wa Chadema. Nikasema huyu jamaa anafanya utani huyu, nitakuwaje katibu mkuu wa Chadema? Hukurudia hiyo sentensi, tukaendelea kula na ukaniambia unaweza kufika Mwanza. Nikakwambia naomba nikaconsult kwa rafiki zangu. Akaniambia usimwambie mtu yeyote. Nikamwambia hata mke wangu, huyo unaweza ukamwambia. Mama huyo unaweza ukamwambia. Nikajua kumbe huyo nikiendelea ataregeza tu. Kaka unaweza kumwambia. Nikajua huyo ataregeza tu. Lakini nilimwambia mke wangu akaguna. Akasema sidhani kama hiki kitu alichokuambia alikuwa anamaanisha, labda alikuwa anakutania. Mbona sijawahi kukuona kama mwanasiasa active ambaye unaweza ukawa unafanya siasa? Nikasema principle ya management niliyosoma, ukifika kwenye ofisi huijui vizuri, unatafuta wanaojua. Mungu si Athmani, nikakutana na Mheshimiwa John John Mnyika, mbunge kama naibu bara, na Mheshimiwa Salum Ali Juma kama naibu Zanzibar. Nikasema hawa wanajua watafanya. Sasa katika kuangalia kwamba tutafanyaje hiyo kazi, nikatengeneza timu ya secretariat ya wakurugenzi. Sijui kama mpo wote hapo, naomba wakurugenzi walioko hapa makao makuu msimame. Nitawataja kwa majina ninaowaona, nikianzia aliyeko huku kwenye kundi kubwa, mzee wetu Rodrick Lutembeka ambaye ni katibu wa baraza la wazee. Yeye ni mkurugenzi wa fedha na utawala na uwekezaji. Huyu ni mhasibu mbobezi, CPA holder, na naomba nimshukuru tu sana kwamba katika kutenda kwangu kazi sikuwahi kupata mgogoro na CAG. Nakushukuru sana, asante sana. Mkurugenzi mwingine nayemuona kwa haraka ni Reginald Munisi, niliyempa jukumu la kuorganize la organization ya chama, kusimamia kanda na kuhakikisha kwamba anasimamia uchaguzi. Sasa kwenye uchaguzi watu wengi huwa wanapenda matokeo ya kushinda tu, ila ya kushindwa hawayapendi.
Kwa pale tunaposhindwa amekuwa akitupiwa madongo sana. It is as if yeye ndo anayefanya uchaguzi peke yake, kana kwamba sisi wengine sio sehemu ya uchaguzi. Lakini amekuwa na ngozi ngumu, hakuwahi kulalamika sehemu yoyote. Naomba nikushukuru sana, na imani hata atakayefuata ataendelea kufanya kazi na wewe. Mwingine amekingwa na spika, lakini nahisi ni Bujiku. Yes, Robert Renatus Bujiku, mkurugenzi wa ufuatiliaji. Sasa huwezi ukawa unafanya utafiti kama hujasomea utafiti. Kwa hiyo yeye alienda kusoma. Naomba niwaambie kwamba toka vyama vya siasa Tanzania vimeanza, hakuna sekretarieti madhubuti kama ya hawa wakurugenzi walio. Yawezekana sisi wengine ni dhaifu, lakini wamekuwa wakifanya kazi kwa umoja na ushirikiano mkubwa na kukilinda chama chetu kwa wivu mkubwa sana. Ndugu zangu, naomba sasa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenilinda mpaka leo nipo hapa mbele yenu nikiwa hai na salama, na imani angeliniachia hata sekunde moja, huenda nisingelikuwa hivi nilivyo leo. Kazi ya ukatibu mkuu wa Chadema ina misukosuko mingi ya ndani na nje ya chama, lakini ukiwa imara haya yote unayapita na unayashinda. Waheshimiwa viongozi, kazi yangu ya kwanza kabisa nikiwa katibu mkuu wa chama ilikuwa ni kuandaa mikutano ya hadhara ya hamasa, na mkutano wetu wa kwanza kabisa ulikuwa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2016 Kahama mkoani Shinyanga, ambao huu mkutano ulivunjwa na polisi na kupelekea mikutano ya hadhara kupigwa marufuku, pamoja sambamba na hiyo mpaka bunge kuondolewa kuonyeshwa live. Sasa tukiwa viongozi, nakumbuka tulikwenda Mwanza tukakubaliana tufungue kesi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utakumbuka vizuri, tukiwa tumekaa, nadhani tulikuwa tunakunywa kahawa siku hiyo, nilishauri kwamba hivi haiwezekani tukafanya siasa bila mikutano ya hadhara, na nikatoa mfano. Kiangalia makanisa makubwa, kanisa Katoliki, Lutheran, madhehebu makubwa ya Kiislamu, hatuwaoni wakifanya mikutano ya hadhara, lakini wanazidi kutanuka na kuwa na nguvu kubwa. Nilipata fursa ya kwenda nchini Ghana kujifunza ni jinsi gani chama cha NPP kiliweza kufanya na kushinda. Kagundua kwamba wao walikuwa wanafanya grassroots politics kwa kutumia daftari la wapiga kura. Nilikuja nikaanza kupromote matumizi ya daftari la wapiga kura ili kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi kwenye grassroots. Lakini baadaye ilionekana kama inakwenda taratibu sana. Tukaamua kuanzisha zoezi ili chechemzi la Chadema ni msingi ambalo liko very active na leo ndo limetufanya sote tuwe humu ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kutunza kumbukumbu, tulikubaliana katika kamati kuu baada ya kuleta pendekezo la kuanzisha uandikishaji wanachama kielektroniki na kuanza kuweka mfumo wa utunzaji takwimu na kumbukumbu za chama za kielektroniki. Wazo la kutumia mfumo wa kielektroniki katika kuhakikisha kwamba chama chetu kinakuwa kumbukumbu sahihi na mawasiliano limekwenda likikua taratibu, na hatimaye siku hizi mbili tatu umekuja na ubunifu wa Chadema Digital. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi chote hicho tumefanya mafunzo ya watu mbalimbali ambao katika taarifa yangu tuliwaeleza, naomba nisirudie. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hili niliseme na nilisisitize, kama itatokea tunarudi tena kufanya hii kazi, na hata kama tutakuwa nje, tutaendelea kukishauri chama chetu kuhusiana na suala la nidhamu. Waheshimiwa viongozi, hatuwezi kushinda kama hatuna nidhamu. Na nidhamu ya kwanza inapimwa kwenye nidhamu ya kutunza muda.
Kipimo cha kwanza cha kumpima mtu kama ana nidhamu ni jinsi gani anaheshimu muda. Nidhamu ya muda imekuwa na ukakasi kidogo miongoni mwetu. Ninaomba kadri tunavyokwenda tujitahidi kuimprove ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa na nidhamu iliyotukuka, tuweze kukisukuma hiki chama kwenda kwenye ushindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na migogoro mingi sana. Wakati nimeingia karibia kila jimbo lilikuwa na mgogoro. Katibu na mwenyekiti hawaelewani, mwenezi na mweka hazina hawaelewani. Tuliamua kufanya utafiti mdogo tu, quick survey. Tukagundua kwamba migogoro mingi inaletwa na watu binafsi kufanya maamuzi kwa niaba ya vikao. Tukaja na hoja ya kuhakikisha kwamba kila sehemu ifanye kikao kama katiba inavyoelekeza, na mimi binafsi nilitoa waraka ambao ulikuwa unaonyesha vikao vya kila ngazi ya chama. Naomba nishuhudie leo kwenye baraza kuu hili, migogoro iliyobaki ni michache sana na imebaki kwenye maeneo ambayo ni usumbufu wa watu wachache binafsi, lakini sio migogoro ya kimfumo. Mheshimiwa Mwenyekiti, chama cha siasa ni vikao. Kama watu hawatakaa kwenye vikao na kama watu na kuandika hotuba imara ambazo zimewafumbua Watanzania wengi macho. Hii ilileta na kusababisha censorship ya hotuba zetu pale bungeni na hatimaye ilipelekea vijana wetu kuondolewa kwenye ofisi za bunge, lakini chama kiliwahifadhi katika ofisi za kanda na wameendelea kufanya kazi zao hapo wakiwasapoti wabunge wetu. Niombe tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna haja sasa ya kumteua naibu KUB pamoja na mnadhimu wa wabunge wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hiki kuna nyakati ngumu sana zilizotupata sisi kama viongozi wa secretariat, hasa pale tulipotangaza ukuta. Serikali yote iliamka, majeshi yote yalihamia barabarani. Ilikuwa ni kazi kwetu kutafuta taarifa na kushauri kamati kuu kwa usahihi. Tunashukuru Mungu kwamba tuliweza kushauri kwa usahihi na tulivuka salama kipindi hicho cha ukuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ambalo lilikuwa gumu kwa upande wa secretariat ya chama ya kamati kuu ilikuwa ni kushambuliwa kwa mwanasheria mkuu wa chama na mnadhimu wa bunge Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Nakumbuka ilikuwa saa 7 mchana wakati tunataarifiwa kwamba ameshambuliwa. Ilikuwa ni ngumu sana kwetu kuangalia ni njia gani ambayo tunaweza tukaichukua kuwaweka wanachama wetu pamoja na kuhakikisha kwamba tunamhudumia ndugu yetu Lissu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka wakati tunaongea nilishauri kwamba priority sasa hivi iwe afya ya ndugu yetu Lissu ambao tunashukuru Mungu sasa hivi ni mzima, lakini pia tulipendekeza kwamba watu wachangie damu. Pamoja na tukio hili zuri la afya, lakini askari waliweza kwenda kuwatoa wanachama na wapenzi wetu hospitali waliokuwa wakichangia damu. Kwa hiyo hii inatufikirisha sote tuweze kujua tuko kwenye mazingira gani ya kisiasa, kiasi kwamba hata shughuli za kijamii tunazuiwa kuzifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine gumu tuliloliface ilikuwa ni hamahama ya wabunge na madiwani. Sisi kama secretariat tuliamua kuichukulia kwamba ni haki yao ya kidemokrasia, kwa hatukuweza kujiingiza kwenye hayo marumbano. Wakati tukiendelea, tulikuja kujifunza kwamba tulikuwa tumewekewa mtego wa kisiasa na tulifanikiwa kuruka. Mwisho kabisa, niwashukuru viongozi wenzangu waliokuwa kwenye secretariat ya chama makao makuu wakiongozwa na mimi pamoja na manaibu wangu pamoja na wakurugenzi na wafanyakazi wote wa makao makuu. Mungu awabariki sana kwa kazi zenu nzuri ambazo mmeweza kufanya katika kipindi hiki kigumu na tukaweza kufunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa imani uliyoiweka kwangu kuwa katibu mkuu wa chama hiki kikuu cha upinzani hapa nchini, chama kikuu. Chama hiki kimeweza kunipa mimi fursa nyingi katika nyanja mbalimbali Na kuweza kunikutanisha na watu mbalimbali, wadogo mpaka wakubwa. Siku ya leo naomba niseme rasmi kwamba sisi tuna step down katika kipindi hiki ili tuweze kukupa fursa ya kufanya uteuzi kwa mujibu wa katiba yetu. Naomba niwashukuru sana, asanteni sana na Mungu awabariki. People! Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.